Biashara ya kukimbia. Hebu sema nakuja kwa jina la Bwana. Haleluya. Umeelewa mwanangu? Umenielewa eh? Ukienda kama Masanja wako na wewe watakufyatua. Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, wewe ni nani? Chagua jina la kuendea. Ukija kama nani babaye wanamjua. Hey, wewe nenda kama baba nani, baba nani, baba nani, baba hey, utoboi. Utoboi. Umenielewa mwanangu? Hebu sema nakuja kwa jina la Bwana. Na kwa jina lako tukafanya miujiza mingi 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 mingi, michache au mingi? Mingi. Okay, swali langu, wao ndo walikuwa wanafanya au jina ndo walikuwa wanafanya? Kumbe mmegundua sasa. Lakini angalia, kinachofanya mapenzi ya Baba sio jina saizi. Wao walikuja kwa jina. Angalia mstari wa 21, rudi. Rudi, rudi nikuoneshe. Mwanangu angalieni. Hapa ndio pa muhimu pa kujua sasa. Hapa ndio pa muhimu. Na maisha ya mtu, msiangalie miujiza vile vinavyotendeka. Uzuri wa mtumishi uko kwenye maisha yake ya sirini. Sawa? Mtu ana aina tatu za maisha. Maisha ya kwanza, mkiwa hapa, mtumishi yule mtumishi mzuri sana, mko naye hapa. Kuna maisha binafsi, yani private life. Haya maisha wanawajua wachache wale waliokuwa hapo karibu. Lakini kuna maisha ya sirini ambayo unajua mwenyewe. Wewe na Baba mwenyewe. Si umenielewa sasa? Umeelewa eh? Kwa hiyo hii ya nanili, ukijia kwa jina, kuna jina tu ukija nalo wewe status inabadilika. Kwa mfano, unaona juzi Mheshimiwa Rais alitoa waraka akasema, jamaa ndugu yetu yule Polepole, yule mwana CCM mwenzangu, kwamba leo ubalozi tumeufuta. Kwa ubalozi ni kama ka kitu fulani hivi wakikuwekea unaitwa ni balozi. Na ukishaitwa balozi kuna namna fulani wanakutreat. Yaani kuna namna fulani wanakuchukulia sio kama walivyo raia wa kawaida. Kwa hiyo ikabidi kafanyike kajambo ule kale kavazi ka kubalozi tukatoe. Umenielewa mwanangu? Umenielewa? Sasa kwa hiyo sasa hatuiti balozi tena. Tunamuita mshikaji jamaa yetu fulani. Si umenielewa mwanangu? Mwanzo ulikuwa umuiti jina lake, unaishia kwenye balozi. Umenielewa mwanangu? Liko jina ambalo Bwana ametupa, likitajwa hilo jina ni Bwana ameonekana ndani yetu. Likitajwa hilo jina ni Bwana ameonekana ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Si kama kuna mwamba ananielewa. Kama umenielewa, baraka ya Bwana iwe juu yako na mkono wa Bwana ukuputishe na ukupeleke juu. Ukupeleke juu mkono wa Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kumbe nilichotaka ukiangalia hapa sasa, mstari wa 21, angalia. Si kila mtu aniambiaye Bwana. Hapa ni jina au ni mtu? Ni mtu, sio? Ni nani? Ni mtu. Ehe, atakayeingia katika ufalme wa wapi? Wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya nani? Ya Baba. Lakini huyo mtu sasa atakuja anasema, oya, ndio nilijua kuna jina nililivaa, nililitumia, mambo yakatokea. Yeye alipokuwa analitumia alijisahau, akazani ni yeye anayefanya, kumbe ni jina uliokuja nalo. Maana nyingine mamba, baba nisikilize, ukitaka utajirike kwa jina lako hupati, na kwa pia upati. Ndio maana mtu anaenda kwa mganga apewe jina ambalo mashetani akiliona yaseme mpeni yule, mpeni yule, mpeni yule. Umenielewa mwanangu? Na kuna jina fulani wakiliona mashetani sema una nini nasi mwana wa Mungu tupishe? Una nini nasi? Wanaanza kuhangaika kulialia. Kwa nini? Liko jina likionekana, kila kitu kimemilikiwa, kimeandikwa kwa jina. Kila kitu kimeandikwa kwa jina. Hakuna bidhaa ambayo haina jina. Ipo. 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 Mtoa majina unamjua? Unamjua mtoa majina? Ndio kesi inapoanzia hapo. Eti kalala ameamka na extra gazi zile, eti nini bia ya extra ga. We unajua mtoa hayo Jina nani huyo? Nataka nikuonyeshe kitu hapo sasa. Baadaye nisikilize vizuri mwanangu. Kuna jina ukija nalo yako mambo yanabadilika kabisa. Haleluya. Haleluya. Maana ya wokovu ni hiku. Wokovu ni kwamba wewe mwambu unaitwa Ibra, lakini kwa namna na huo ukoo wao akina Ibra hawawezi kuvuka maisha. Kwanza wakifika miaka 30 40 lazima afe. Akifika yani lazima wafiwe. Wakifika lazima sasa Mungu ana kusudi nilolipanga mimi ili litimie, mapenzi haya. Ibra akianza kuyafanya mapenzi, kwenye kufanya mapenzi ni huku, kufanya mapenzi ni huku. Nataka nikuoneshe sasa yale mapenzi ya Baba unaoyafanya. Haleluya. Kitabu cha Yohana sura ya 6. Rekapasetilili shandeka palabalaba mekapasotololoboshabala mama imakapalabalabala salama 28. Pekata palabalaba mama shendeke pasotololobolo shandeka palabalaba mama mandolo musanda labalaba. Hebu sema mimi asili yangu ni juu mbinguni. Asili yangu ni juu mbinguni katika jina la Yesu. Sema tena, asili yangu ni juu mbinguni. Sema tena, asili yangu, asili yangu, asili yangu ni juu mbinguni. Haleluya. Rakapasitilibilibi imalabalabala mama. Nimesema mstari wa ngapi hiyo? Tuanzie 38, samahani. Yohana sura ya 6 anzia 38. Hebu anzia 37. Anzia 37. 36. Nataka uione hii kitu. Anza. 1 2 tuanze 1 1 2 3. Lakini nawaambia.
Kwamba
Mmeniona? Ndio hivyo hivyo. Wamekuona ila hawakuamini. Twende. Wote anipao Baba watakuja kwangu. Huyu anapewa na nani? Huyu anapewa na nani? Baba ndo anayempa. Anampa watu. Anampa nini? Wote anipao watakuja
kwangu.
Ana kifuniko, ana nini atawapa sasa? Watakuja. Nini anacho? Watakuja. Watakuja. Twende. Wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Anayekuja kwa huyo hatupwi nje kamwe, never sahau. Na madhaifu yake alionayo hatupwi nje, na kudharaulika kwake kote hatupwi nje, ili madamu ameingia.
Amina.
Twende mstari. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu. Yangu nani? Yangu nani? We ni nani tena?
Mimi.
We ni nani? Mnamuelewa lakini au mimi ndo ananichanganya? Na nyie mnamuelewa? Ngoja. Rudi mstari unaofuatia, rudi 37. Nataka kuone kitu hapo. 1 2 3. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala
Ajaye kwangu,
wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Umeelewa mwanangu? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Haya, hapo ni mwana wa Mungu. Tumesema huyu anayesema wanaokuja kwangu ni nani? Mwana wa Mungu, sio? Sababu baba anampaga mwana wake Umeelewa nangu?
yote alionayo.
Ni baba anampa. Twende. 1 2 3. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni. Kwa kumbe wewe umeshuka kutoka mbinguni.
Jamani, miili inashukaga kutoka mbinguni. Miili. Tunaitoa pale rufaa leba, mtu male hapo. Hata ukienda hapo na nini unaona miili inakuja tu. Vipi nyie ndugu zangu? Anayeshuka kutoka mbinguni ni nani? Roho. Kumbe huyo roho hakushuka kutoka mbinguni aje afanye mapenzi ya aliyembeba. Punda alitandikiwa kwa kuwa amebeba mtu. Yule mtu walikuwa wanamuitaje? Walimuitaje? Hosana mwana wa Daudi, sio? Kwa hiyo aliyekuwa anasema ni aliyebebwa. Huu mwili umebeba mtu ndani yake, ndio anayeongea hapo. Hivi nikuulize, wakikata mwili wangu wamenikata mimi? Wakikata suruali yangu wamenikata mimi? Mimi bado nipo pale pale. Sema niko pale pale. Haleluya. Haleluya. Sasa nisikilize. Mwili una mapenzi, si ndio? Mapenzi ya mwili kulala. Mwili una mapenzi gani? Kula. Mapenzi ya mwili Umeelewa? Unataka kuvaa, mapenzi ya mwili. Mwili una mapenzi au una mapenzi? Unayo. Sawa? Umeelewa nangwe? Lakini aliyetoka mbinguni pia naye ana mapenzi. Mapenzi yake ni mapenzi ya Baba. Umenielewa mwanangu? Aro, twende 1 2 3. Bali mapenzi yake aliyenipeleka. Mstari wa 39, twende. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya. Yapi hayo? Ya kwamba katika wote alionipa mapenzi yake ni yapi hayo? Twende 1 2 3. Na mapenzi yake aliyenipa, aliyenipeleka. Mapenzi yake aliyenipeleka ni haya. Yapi? Ya kwamba katika wote alionipa nisipoteze hata mmoja. Mwanangu, umepewa watoto wangapi? Umepewa watoto wangapi? Wawili. Kwenye hao uliopewa hata huyu asipotee. Eti baba, na utadaiwa. Umeenda mbinguni kule unashangaa, wewe mbona umekuja mwenyewe? Suliza katoto. Kale katoto kalinishindaga kakao kalevi. Kalevi. Wewe utamwambia nani? Utamwambia nani? Hebu turudie 1 2 3. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, kwamba katika wote ulionipa nisipoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Haleluya. Hakikisha na yeye amefufuliwa. Hakikisha na yeye amefufuliwa. Haleluya. Mwanangu nisikilize.
Amen.
Na hapa, na hapa, na hapa ndio nataka unielewe. Nisikilize. Mtu anayesema eti haji kanisani eti huna sadaka, huna nini? Huna sadaka za nini? Sadaka za nini? Ukifanikiwa njoo nayo. Huna njoo. Umepata njoo. Hujapata njoo.
Amina.
Cha muhimu unachotaka ukirithisha mbinguni ni roho yako, ufufuliwe na wewe.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Umenielewa?
Amen.
Eti baba, mimi jamani sijachangia hata ujenzi. He. He. Kaka nisikilize. Majengo wewe uliabudu hapa wakati mvua inakupiga hata kibati mjapata, upo tu, upo tu. Ungekuwa unafuata jengo, kuna makanisa mengi ungekuwepo. Watu wana marumaru kabisa.
Amina.
Si umenielewa? Si umenielewa? Cha kujua ni nini? Roho yako ya muhimu kuliko vitu.
Amina.
Sawa mwanangu?
Amen. Amen.
Yaani ukitoa Mungu amekufanikisha vizuri zaidi. Hujapata we nenda.
Amina.
Si umenielewa mwanangu?
Amina. Amina.
Eti leo sina sadaka, ndio maana sijaja kanisani. Tunaenda kanisani kutoa sadaka? Kanisani unakuja kujazwa uyajue mapenzi yake ili ufanye zaidi zaidi. Haleluya. Hata kule kutokupata ni kwa sababu hujui. Biblia inasema hamna kwa hamuombi, na kama umeomba mliomba vibaya.
Jambo halikatagi kuja kwa sababu tu kwamba limekataliwa. No, no, no. Kuna kizuizi. Si umenielewa mwanangu? Haleluya. Wewe nikwambia pita hapo tokeni, sema mimi napitaje? Mbona kuna ukuta? Maana yake kama jambo hata hiyo hela itakiwa ije, ila kuna ukuta hapa, unakuja kupata maelekezo namna ya kuisemesha. Iruke ukuta hiyo fedha yako, iruke ukuta kwa msaada wa Bwana, iruke ukuta ije kwako. Haleluya. Ukuta upo ile unarukika. Kwa nini? Kwa msaada wa Bwana. Umenielewa mwanangu? Umenielewa? Hebu sema mimi nimebarikiwa, nije kwa jina la Bwana. Aliyebarikiwa ni roho wewe ushabarikiwa. Na hatutoi fedha ili tubarikiwe. Umekosea. Unajua mtumishi, mimi nimetoa ili nibarikiwe. No, no, ulishabarikiwa kitambo. Narudia tena. Kwani Roho wa Mungu amekuja kufanya nini sasa? Ulishabarikiwa kitambo. Na nikwambie tunatoa kuonesha vile Mungu ametubariki. Basi.
Amina.
Narudia tena. Hey. Hivi nikuulize. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa anamtoa Isaka ili apate Isaka? Eh? Okay. Ni kitu gani Ibrahimu alikitoa ili apate Isaka? Kitu gani? Hamna. Hamna. Mungu alimbadilishia jina. Lile jina likamzaa Isaka. Na Mungu hakubadilishi jina kwa kuwa umetenda mema sana. Hiyo haipo. Haipo. Yaani Mungu ametupenda vile vile tulivyo, ila akatuvisha jina. Akatuvika jina. Kwa hiyo kupata ama kutokupata, wewe hapa sio kwenu hapa. Sijamjengea watoto wangu. Jamani, usisumbuke sana mama, huku sio kwenu, unapoteza muda. Hangaikia ulichotumwa wewe kufanya. Haleluya.
Amina.
Umenielewa mwanangu? Kaka, eti natafuta, unajua niache wanangu wamemiliki walau wame sawa. Ukiacha hayo majumba sawa, ila ukawakuta jehanamu. Unakumbuka tajiri na maskini? Tajiri analia, jamani, naombeni nirudi kule, nao ndugu zangu watano. Kwenye hao ndugu zake ameshahesabu na watoto wake. Hili andiko limesema mapenzi ya Baba ni haya aliyonipeleka, kwamba wote ulionipa asiwepo hata mmoja kupotea, wote ulionipa asiwepo, ili kwenye siku ya ufufuko awepo. Jamaa tajiri ashaona kuna ndugu zangu watano, amezaa watoto kule, anajua nao wanaendelea sema wanagawana urithi na mali, kumbe na wao anaona kabisa ni mule mule wanaenda. Si kama umenielewa mwanangu, umenielewa?
Amina.
Hey. Sasa nisikilize. Magari, fedha na vitu vingine vile huwa vinatufuataga. Biblia inasema hivi, hapana awezaye kutumikia mabwana hao. Mabwana hao. Bwana yupi na bwana yupi? Mungu na mali. Imeandikwa kabisa Biblia. Mungu. Maana nyingine mwanangu, ukisema eti sijaenda kanisani kwa sasa sina sadaka, kwa hiyo unaitumikia mali ili uende nao, unamtumikia Mungu. Sasa nijibu, unatumikia Mungu au unatumikia mali? Haleluya. Si kama kuna mtu amenielewa. Narudia tena mwanangu Alex, umepewa huyo mtoto, kabla hujasema mimi namtumikia Mungu, tumikia mtoto wako kwanza. Yaani hakikisha njia yako ulioibeba ikakuvusha na wewe aipitie hiyo hiyo.
Amen.
Si umenielewa?
Amina.
Ndugu zangu, umenielewa?
Amina.
Biblia imesema hivi, mtu akisema ana upendo alafu anamchukia ndugu yake. Ndugu yako yupi? Uliyemzaa ni ndugu yako, hiyo damu yako hiyo. Umenielewa? Ukimchukia usiseme na upendo kwa Mungu. Upendo upi sasa? Upi? Wanaoona wanaenda jehanamu. Hapo mimi siwezi kama mchungaji eti nikuhubirie eti wanangu mimi wao wakwenda. Biblia imesema hivi, mtu asiyeweza kuichunga nyumba yake hafai hata kuchunga kanisa. Imeandikwa. Kwa hiyo mtu wa kwanza kushughulika nao mama ni yule mtoto wako. Na ukiona anakuja maombi kama unavyokuja, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Kwa nini Umeanza kuyatimiza mapenzi ya Baba aliyekupeleka. Kwenye kuyatimiza, hakikisha mwanangu. Haya, wewe hapo eti mwanangu tumsifu, umetoka umeenda kuhubiri. Kuhubiri wapi? Alafu una mtoto uliyemzaa. Yeye ndo kabisa yuko sasa unahubiri injili au ni mimi siwezi fanya hiyo mambo. Wote aliyokupa Baba walinde, watunze, walinde kwa jina lake. Haleluya. Ndio maana tumepewa nini mwanangu? Jina. Sasa hivi anza kuwafundisha wanao hilo jina, walijue kwa hilo jina walindwe. Anza kuwafundisha kabisa hilo jina mapema. Wewe unachokifanya unasahau sana kwamba kila mtu ili afanye jambo kuna nguvu inayomvuta aifanye, kuna uwezesho unaomvuta aifanye. Huwa unasahauki. Mwamba, unanielewa? Ui. Hey. Jeni, unajua kuna wakati watu ambao hawakuwa na watoto, hakuzaaga kabisa duniani, watakuwa na raha kuliko wewe uliyezaa watoto 10 ukampa shetani. Narudia tena. Narudia tena. Na hii sikupe kutulia. Mama njoo lia unavyoweza. Hey. Tuko hapa. Haya maisha hapa ni mafupi. Umeelewa wanangu? Ukiitwa mama au baba au mzazi, wewe ni mzazi wa huo mwili, ila roho yake huyo mtu ni baba wa mbinguni. Na samaki wale Waswahili wasemaje? Samaki mkunja ngali mbichi. Wewe akiwa mbichi unamdekeza, tunakuja maombi mwenyewe, wewe unamwacha amelala. Nani analala ndani yake mule? Yaani maana unapomwacha dunia inaweka kitu chake, inampa majina. Nani amenielewa mwanangu mpaka hapo? Kila majina walioyaandika kwa watoto wetu, walioandika kwa vizazi wetu, leo nataka tuyafute kwa jina la Yesu. Na Mungu aanze kizazi kipya tena, aanze majina mengine mapya kwa ajili yetu. Haleluya. Hebu sema, Baba wa mbinguni, kila majina ya mashetani, majina tuliyopewa na bibi zetu na babu zetu na shangazi zetu na mjomba wetu ambao hawana neno la Mungu ndani yao, ambao wamejaa giza, leo tunayafuta kwa jina la Yesu. Sema nayafuta. Haleluya. Wanangu, mnanielewa? Mnanielewa nangu? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Twende mstari uliofuatia. Samani hiyo nimekupa, nimekumegea. 1 2 3. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya. Yapi? Yapi hayo? Soma kwa sauti sasa mwamba. Mapenzi ya Baba. Nataka nikuoneshe wewe. Kama unasema mbinguni tulitoka tutarudi. Huko utakakorudi umekuja bure hapa. Umetumwa maana yake sasa. Si ndio? Nani alitoka mbinguni? Nyosha mkono. Wote mmetoka mbinguni. Kwa hiyo umekuja kufanya nini? Au umepotea? Umetumwa, si ndio? Na huku ulipokuja unakujua vizuri. Unakujua vizuri. Mwanangu, Mungu akupe neema uyatimize mapenzi ya Baba aliyekutuma. Mwingine ametumwa siasa hapa mjini, yatimize vizuri vizuri uende salama. Mwingine ametumwa kuinua watoto wake azae, tumbo lake ni kama la Mariamu la kuzaa viongozi, kuzaa wamiliki. Mwanangu, fanya hivyo hivyo na wakuwe watimize misheni zao kwa jina la Yesu. Na hiyo ndio baraka utakayomwachia Mungu juu mbinguni. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hii dunia itakunjwa kama karatasi. Maana yake huna kitu cha kidunia cha kumrithisha mtu. Mwanangu, hata ungekomaa, mtoto wangu nimrithishe bachelor, bachelor haina issue na maisha. Walionazo sasa hivi wanajua, kumbe hata bachelor haina maana. Umenielewa? Nimrithishe jamani, elimu ndio. We ni elimu ya mbinguni na ya dunia hii. We mrithishe, ila haina nafasi kwenye maisha ya baadaye. Umenielewa mwanangu? Haleluya. Mungu akupe jina. Uzuri wa hili jina tunalolipa, ndani yake lina umilele. Ndani yake linaweza kutusaidia kufikia hatima zetu zilizotumwa. Amen, amen. Hebu sema, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, Nipe kuyafanya mapenzi yako na watoto wangu na watoto wa watoto wangu wayajue hata wakati sipo mimi, katika jina la Yesu. Waishi katika njia hiyo hiyo ulionipeleka nikakupendeza wewe, kwa jina la Yesu. Nisikie amen. 1 2 3, 1 2 3, some sasa kwa sauti sasa. 1 2 3. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye. Kila mtazamaye nani? Mwana na kumwamini yeye awe na nani? Hayo ndio mapenzi ya Baba. You see? Kila atakaye kutazama mwanangu wewe awe na uzima. Atakaye kuamini wewe ulicho nacho mpe. Atakaye kuamini wewe ulicho nacho mpe. Wewe ndani yako Mungu ameweka uzima, wape wanao huo uzima kwa jina la Yesu. Usiseme nimekombolewa. Komboa basi watoto wako, mbona umewatoa tumboni mama, wakomboe hao. Unasubiria wajirani wakati waanza na wakwako. Mwenye upendo anaanza na alionao kwa jina la Yesu. Hey, sema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu, mapenzi yako ni haya. Wanao waliniamini mimi, watakao niamini mimi, wapokee mwana, wapokee roho, wapokee uzima. Hebu sema wapokee uzima kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema nakataa kuzaa mtoto akaishia kuzimu. Nakataa kuzaa mtoto aharibike. Ninakataa. Na mbingu mnanisikia, mbingu mnanisikia katika jina la Yesu. Amen. Mbona toa andiko wewe? Haleluya. Mwanangu umenielewa sasa? Umenielewa eh? Mungu akupe jina jema la kuwapa watoto wako. Narudia tena, akupe jina jema la kuwapa watoto wako. Na huo ndio urithi. Unajua nini? Unaweza kuwa unahangaika, baba nipe mtoto, mtoto una baraka yake wewe. Nipe mtoto, nipe mtoto. Aje akiwa mlevi huko. Tutajibu nini sasa? Sawa, kakua, kawa mlevi, una cha kujibu? Ulimwomba, nipe nipe. Mwanamke mmoja alipokuwa hapati mtoto, akaenda hekaluni, akalia miaka ya kutosha, miaka ya kutosha zaidi, akamwambia Mungu, nipe mtoto nimweke kwenye ile hekalu lako, sasa aishi huko. Mungu akasema, umeomba vizuri, kwa sababu nilikuwa naona unataka mtoto wa kumlingishia mke mwenza. Akasema huyo upati. Akaomba mtoto ambaye atamwacha kwenye madhabahu afanye mapenzi ya baba yake aliye mbinguni. Akapewa yule mtoto anaitwa Samueli. Mwanangu nawe upewe Samueli atakayekaa nyumbani mwa Bwana afanye mapenzi ya Bwana. Haleluya. Nasema Mungu akupe Samueli atakayetenda mapenzi ya baba yako aliye mbinguni. Haleluya. Ayafanye ya kule ulikotokea, akusaidie mission za mbinguni, akusaidie kazi uliyotumwa na Baba katika jina la Yesu. Maisha hapa ni ubatili, nasema ni ubatili. Maisha hapa ni ubatili mtupu, yamejaa madeni, yamejaa kusumbuka, yamejaa mahangaiko. Nikwambie jambo, hakuna raha ukiwa kwenye haya maisha. Raha tuliyopewa ni ya uzima tukiwa nao milele kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Fanya ufanyavyo uwe nao uzima sasa. Kuanzia hakuna kuumwa, hakuna. Hebu sema nakataa. Sema nakataa. Uzima wa Mungu leo uingie ndani yako kwa jina la Yesu. Uingie ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Nami nitamfufua siku ya haleluya. Umenielewa mwanangu? Sema tena, Baba wa mbinguni, unanisikia wewe, mimi ni mwanao katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, mimi ni mwanao, unanisikia mimi katika jina la Yesu. Neema ya kwako iliyokuja kwa jina lako iwe pamoja na mimi katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa sema Mungu anipe jina jipya, jina lingine katika jina la Yesu. Haleluya. Majina wao ndio yanayobeba baraka, majina ndio yanabeba laana. Ukizaa mtoto mwanangu, nisikilize, ukizaa mtoto wasikupangie jina la kumuita. Narudia tena, ukipata mtoto wasikupangie jina.
Kila jina limebeba baraka, kila jina limebeba laana. Na mfahamu mtu mmoja anaitwa Nabali. Huyu Nabali alikuwa na mke wake anaitwa Abigaili. Sawa sawa. Nabali akasikia Daudi kaja kule, alafu yeye ana mang'ombe ana manini. Daudi sasa kaa anataka zile mali. Katoka vitani huko hana chakula hana nini, badala mfadhili ampe mtu wa Mungu wale, jamaa kajifanya akili ngumu. Sio, umeelewa? Sasa Daudi akasema huyu ni nani ambaye yani tunafanya kazi kubwa ya kuokoa nchi, alafu hawezi kuangalia hata thamani tunaoifanya asaidie mtu wa Mungu. Daudi akashuka na majeshi yake akapiga huyu mshenzi. Alipofika mke wake anaitwa Abigaili. Huyu Abigaili alishamuona mume wake Nabali namna alivyowatendea hawa jamaa, aliwanyima akajifanya na roho mbaya. Umenielewa? Wakati wanarudi, mke wake Abigaili alishawajua, aliwakalili. Ikabidi alipoona mbali akawakimbilia. Akamwambia, jamani, samahani, mimi mume wangu anaitwa Nabali, kama mnavyojua ni mpumbavu, ndio maana ya jina lake. Jina lake anaitwa mpumbavu, yaani ndani yake alikuwa na upuuzi mwingi, ujinga mwingi. Jina lake anaitwa Nabali, maana yake mpumbavu. Kwa akasema ni sababu ya upumbavu wake. Kenyewe kanaitwa Abigaili. Abigaili maana yake mwerevu, mwenye akili. Na Daudi akasema kuanzia leo wewe utakuwa na mke wangu. Akamchukua wewe mke wake. Mwenye akili Yaani mwenye akili anao mwenye akili ndio maana yake. Umenielewa? Alo, mnaelewa ndugu zangu? Sasa nisikilize. Jina ndani yake linaamua wewe ni nani. Jina ndani yake ndio lililokubeba. Sawa mwanangu? Sawa sawa. Kwani hebu niulize ndugu zangu. Kwenye boksi wanapokuwa wanapigaga kura, kura anapigiwa mtu au jina? Kwa anaposhinda ni mtu au ni jina? Jina la fulani limepita. Lakini hilo hilo lililopita ndo mwenyewe sasa. Mtu ni jina lake mwanangu. Nasema mtu ni jina lake. Na unaposema nakuja kwa jina la Bwana, maana yake wewe umegeuka sasa hiyo kuwa Bwana. Ndio maana yake mwanangu. Haleluya. Waendee kwa jina la Bwana. Waendee kwa jina la Bwana. Jina limembeba mtu. Amen. Hebu simama kidogo sana. Simama kidogo. Rakapasete. Sema, Baba wa mbinguni, kila majina walionipa ninayafuta. Sema tena, Baba wa mbinguni, majina walionipa, waliowapa watoto wangu, majina ya utani, hayo nayafuta. Sema nayafuta kwa jina la Yesu. Kila jina walioipa familia nayafuta, nayafuta. Natangaza majina yote, majina yote ya wachawi, waganga, wanafiki, washirikina, wasoma nyota, wabashiri, wapiga ramli, waliowahi kuyaongea wakati wa baba zangu, waliowahi kuyaongea wakati wa babu zangu, juu yangu mimi, juu ya familia, juu ya ukoo, leo nayafuta kwa damu ya Yesu. Sema nayafuta kwa damu ya Yesu. Nayaondolea nguvu, nayaondolea uwezo katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya. Hebu sema naondolea uwezo. Kaa kidogo. Kaa kidogo. Kitabu cha Luka sura ya 2, tuanze mstari wa kwanza. Kuonesha kitu hapo. Rekapasete. Hebu sema mimi nimepewa jina lipitalo majina yote. Jina gani hilo? Mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Mwanangu, kila baraka inabebwa na jina.
Amina.
Sawa eh?
Amina.
Sawa eh?
Amina.
Eti jambo la pili, mtu anapoenda Sumbawanga kumroga, wanaenda na mtu au wanaenda na jina?
Na jina.
Kwa hiyo linarogwa jina na mtu anapata huko. Na atakayetaja jina lako mahali popote, moto umpate kwa jina la Yesu.
Akilitaja kwa ubaya moto mpate, akilitaja kwa wema baraka impate. Imeandikwa, atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani na atalaaniwa. Haleluya. Tusome sasa hilo andiko. Luka sura ya kwanza, sura ya pili mstari wa kwanza. Shanda kapara mandili bilibi. Rekapasiti bilibi. 1 2 3. Eti ni wanangu, 1 2 3 some.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto.
Siku zile amri ilitoka kwa nani? Kaisari Augusto, ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa nini? Watu gani hawa? Iandikwe orodha ya majina ya watu gani? Ulimwengu unawachukua, unawaandika kwa majina yao. Mimi sio wa kwao. Hebu sema mimi sio wa kwenu. Hamtaniandika jina langu. Sema tena mimi sio wa ulimwengu huu. Mnaandikaje jina langu sasa? Umeelewa? Umeelewa? Sikiliza sasa, narudia tena. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto. Huyo ndo alikuwa ni rais. Rais ambaye yeye ameunganishwa na kuzimu. Mashetani akitaka kuongea na dunia anapita ndani yake, yanaiambia dunia. Umenielewa? Oya, ipitishwe sensa, waandikeni majina ya nini? Ndugu zangu, naomba niongee mambo mawili alafu nikufungue macho. Wanapokuwa wanahesabishaga zile sensa, kazi yao ya kwanza wanakuja kuandikaga majina. Ni kweli au sio kweli? Kweli au sio kweli? Haya. Jambo la pili, sikiliza zile. Wanapokuja kuendesha zile sensa, jambo la pili wanakuja kuhesabu miji. Ni kweli au sio kweli? Sasa angalia. Ili mtu aweze kukuroga. Ndio maana tunapokuwa tunaombea taifa, Mungu tupate kiongozi mwema, Mungu tupe kiongozi mzuri, mpe kiongozi wa kimungu. Akiingia kiongozi mchawi, majina yetu yenu yote anayo, haya hapa, haya hapa anayo. Kwa hiyo akiwa na majina, akienda kwa mganga wake, wote mnalogwa kwa dakika moja, wote majina sanayo. Okay, basi wewe tulihesabu sensa, wewe ulikuwa hujazaliwa, baba yako yuko huko na wewe unatumia jina la baba yako. Hatujakupata hapa. Haya. Umeelewa sasa? Ndio maana kakitokea kajamaa moja kako kana jina kako juu yetu, fyatua shusha chini. Mbunge, wewe unataka kutuendeshe Mbeya, umeshatembelea machifu wote na majina yetu tu ulishayachukua, unazo data. Ndio maana unaweza ukashangaa message imeingia kwenye simu yako. Mliipata wapi namba yangu? Yaani namba yangu mnaipata wapi? Majina yako anayo. Ndugu fulani fulani. Umeelewa? Ndio maana hata wale wanaotumaga zile message za uchawi uchawi wanasema kwamba na nyota nataka nikusafishie nyota, sina nini nini. Unajiuliza namba yangu ameipata wapi huyu mganga wa Sumbawanga? Kaipata wapi huyu?
Anasafisha kwangu yeye.
Kuna kiongozi alimuendea akaacha na majina huko huko. Yaani alienda kwa sababu majina sikaacha kule. Na unakumbuka akiwa anapewa maelekezo, majina niachie. Na wale pale nisikiza, na jina likiangaliwa hivi, nyota ya mtu inaonekana kutokea kwenye jina alilopewa.
Amina.
Umeelewa sasa? Wewe unayepokea pokea zile message, jua kabisa kumbe wewe una nyota inaonekana mahala imetokea. Hebu sema katika jina la Yesu. Kila aliyeshikilia jina langu naagiza moto mshukie kwa jina la Yesu. Moto mshukie kwa jina la Yesu. Haleluya! Mwambie ni mwana wa Mungu huyo. Jina lake ni mwana wa Mungu huyo. Haleluya! Siku ile amri ikatoka, majina yakaorodheshwa, ila ya watu gani? Wa ulimwengu. Watu wa ulimwengu.
Wewe zamani ulimwengu mbaya watu, dunia sio mbaya ila nani nani wabaya, si unaelewa? Wana wa ulimwengu, unawajua wana wa ulimwengu? Hebu sema mimi sio wa kwenu.
Mimi sio wa kwenu.
Yesu alisema hivi, mimi si wa ulimwengu huu. Yesu alisemaje?
Mimi sio wa ulimwengu.
Mimi si wa ulimwengu huu. Na wewe?
Sio wa ulimwengu huu.
Hata wewe sio wa ulimwengu huu. Ila tu umetumwa kwenye ulimwengu. Sasa mnaniandikaje kwenye vitabu vyenu? Mimi sio wa kwenu. Kila aliyekuandika mwanangu ili upatwe na mabaya, mwambie sio wa kwenu. Mimi sio wa kwenu kwa jina la Yesu. Na watoto wako leo nataka tuwatoe mpaka na watoto wa watoto wetu. Kila majina walioyaandika ili wafeli, ili waangukie, ile leo tunafuta hayo majina yao. Futa majina ya watoto wako kila mahali walioandika, wafute. Haleluya. Sema nayafuta, nayafuta. Nayafuta, nayafuta kwa jina la Yesu. Sema tena nayafuta. Haleluya. Sasa nataka nikusomee kitabu cha mwisho alafu tukaombe. Nataka kuone sasa kitabu cha Ufunuo sura ya 13 anza mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 13 anza mstari wa kwanza. Sema, Baba wa mbinguni, jina langu liandikwe kwenye kitabu chako, sio kitabu cha ulimwengu huku.
Baba wa mbinguni, jina langu kitabu chako, Kitabu cha ulimwengu.
Kumbe jina lisipoandikwa kwenye kitabu cha juu, huku duniani wana vitabu vyao, orodha zao yanaandikwagwa. Umenielewa mwanangu? Narudia tena. If your name is not jotted within the book of heaven, your name will be written to the book of the downs one. The Joker's book. Joker's book. Kuna kitabu kinaitwa kitabu cha mashetani, cha majoka, ambacho kinaingiaga ndani ya wafalme, ndani ya maraisi, ndani ya manani. Ndio maana ukiwa ni mtu wa Mungu, mama, hawakuruhusu ushike urais kirahisi rahisi, hawakuruhusu. Mpaka wewe unajua kurogaroga na ndio mambo yanayoendaga hivyo. Kwa nini? Kwa nini? Ili wakupe wanahitaji mtu anayesujudu. Ibilisi akamchukua Yesu akamuoneshea fahari. Akamwambia, hivi vyote ni vyangu. Si unavitaka? Fahari ipi ya ulimwengu? Alimuoneshea siasa ya dunia, akamuoneshea elimu ya dunia, akamuoneshea uchumi na hela ya dunia. Umenielewa? Umenielewa? Akamwambia, unavitaka hivi vyote, ukinisujudia mimi nampa mtu kama nipendavyo. Ila ufanyeje? Usujudu. Sasa wewe utaweza kweli? Na hivi unavyosema ni vya kwangu, utaweza kusujudia mtu? Kwa kuvipata lazima jasho ikutoke kwa kumpiga yule.
Amina.
Jasho nalo kupata ni kwa sababu unahangaika kumfyatua. Mwanangu, Mungu